Kama ilivyo ada, tunaanzia pale tulikoishia. Karibu sana wewe mfuatiliaji wetu wa taarifa mbalimbali za kimichezo na unaungana nami moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo utaungana nami moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakufikia popote pale ulipo. Ninayo power ya kutosha kuhakikisha kwamba uchambuzi wote wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na kufikia pale ulipo. Mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba ambaye amerudishwa katika kambi ya timu hiyo siku ya Jumatatu, yani jana, katika mazoezi ya kikosi hicho yaliyofanyika saa 10 za jioni katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kubwa zaidi ambalo lilikuwa linamkabili ni pamoja na adhabu kadhaa zilizotajwa kwamba hakuweza kufikia, lakini pia kuna mambo kadhaa ambayo hakuweza kuendana nayo, huku kocha wa timu hiyo akionekana kama kulivalia njuga na likweli limefikia katika hatua nzuri na mpaka ameruhusiwa, lakini yapo madai kwamba pia Mwamba amekatwa kiasi fulani cha fedha kwenye mshahara wake na adhabu kadhaa ambazo nitakutajia. Karibu sana, ungane nami kisha na subscribe kama bado hujakwisha kufanya hivyo, lakini kama tayari basi endelea kwa nasi na upokee uchambuzi huu wa kina kwa hisani kubwa ya kile ulichoweza kukifanya. Ibrahim Ajibu Migomba ambaye alifukuzwa kambini na kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck kwa kosa la kuchelewa kufika kambini bila ya taarifa yoyote kama ilivyokuwa kwa mchezaji kama Aishi Salum Manula na baadhi ya wachezaji wengine waliochelewa na kutoa sababu ama taarifa awali kabisa. Adhabu hiyo ambayo Ibrahim Ajibu alikutana nayo si kufukuzwa kambini pekee, bali ametozwa fine ya 200,000 ambayo atakatwa katika mshahara wake mwishoni mwa mwezi Mei. And of course kwa maana kwamba huo mshahara ambao ameupokea mwezi uliopita hapo utakuwa umekatwa 200,000. Sasa sijui kwa kiasi anacholipwa atakuwa ameathirika kwa kiasi gani. Lakini Jumatatu asubuhi Ajibu alifika kambini kwa Simba bweni, kisha akawa na mazungumzo mafupi na Vandenbroeck na baadaye pia aliruhusiwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watafanya mazoezi jioni, na alishiriki mazoezi ya jioni ya siku ya Jumatatu ya jana ambayo waliyafanya kwa pamoja na wachezaji wenzake. Alionekana katika picha mbalimbali pia akiwa anashiriki akiwa ni mwenye amani, furaha, lakini pia akionekana kama wasiwasi fulani hivi. Lakini katika mazoezi hayo Ajibu pia alikutana na chamoto, kwani alikuwa akikimbizwa mbio za kuzunguka uwanja huku Sven akiwa anasimamia, wakati Ajibu akiwa anakimbia mbio za kasi na polepole akizunguka uwanja. Sven alikuwa akisimamia huku wachezaji wengine wote wakiwa katikati ya uwanja akifanya mazoezi ya kawaida na mepesi ambayo yalikuwa yamepangwa na programu husika. Ikumbukwe yeye ameyakosa mazoezi tangu Mei 27, hivyo alikuwa na gepu kubwa zaidi la kuweza kufidia mazoezi ambayo wenzake walishakwisha kuweza kuyafanya, pia kama sehemu ya mwendelezo wa kile ambacho kimechukua nafasi, licha ya kwamba kwake Ajibu alifanya kama alivyokuwa akielekezwa ili pia kuja kwenye form na kuungana na ile kasi ambayo wenzake wamekuwa nayo katika michezo mbali mbali, hii ikiwa ni kubwa kuliko kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba kama tayari ameshakwisha kuungana naye. Kwa hiyo wachezaji ambao hawajaungana na timu ni wawili pekee, namzungumzia Clatous Chama, lakini pia namzungumzia mchezaji Shaiboub ambaye yuko pale Sudan, ambaye wenyewe wamekwama kwa usafiri, lakini Ajibu alikwama kutokana na adhabu alikuwa akiipitia, na kocha Dhahiri alizungumza kwamba kuna matatizo kidogo, na hivyo mambo yanaonekana tayari yameshakwisha kuwa sawa mpaka ameweza kuungana na wenzake katika mazoezi hayo ambayo yanadhihirisha fika kwamba tayari sasa anaanza kuingia kwenye form, na kama hali itaenda vizuri pia huenda akatumika katika michezo mbalimbali ambayo watashiriki Simba. Ishu yenyewe ambayo ilikuwepo ama ishu ilivyokuwa katika kuhakikisha kwamba nidhamu inakuwepo ndani ya timu hiyo, kocha Sven Vandenbroeck alithibitisha kumtimua mshambuliaji wake Ibrahim Ajibu Migomba kwa kosa la kuchelewa kujiunga na wenzake. Atamrejesha pia kambini, ambako amemrejesha kambini siku ambayo alihitaja Jumatatu. Sven alifafanua kuhusu sakata hilo kwamba Ajibu alichelewa nikiwa kama kocha nikawajibika kumrudisha nyumbani ikiwa ni sehemu ya kumwadhibu. Nadhani pia anaweza kurejea kikosini kwa siku ya Jumatatu ambayo amefanya hivyo. Katika mazoezi hayo pia Vandenbroeck alionekana kuendelea kufanya kazi ya utimamu wa miili ya wachezaji wake kwa kufanya mazoezi mbalimbali ambayo alionyesha wazi kuwajenga wachezaji wake. Lakini pia katika mazoezi ya siku mbili za kwanza, wachezaji hao pia wa Simba walifanya mazoezi mara mbili na kila siku moja walifanya mazoezi ya nguvu kwa saa 3 mfululizo. Hii inawaleta zaidi karibu baadhi ya wachezaji ambao walianza kupoteana, licha ya kwamba kocha amethibitisha kwamba wachezaji hawako vibaya sana. Ni kwa kuthibitisha kwamba pia zile programu alizokuwa akiwapa wafanye, wengi wao walizifanya, licha ya kwamba kuna ambao hawakuzifanya kwa utimilifu zaidi, licha ya kwamba pia hawajapotea sana, wapo kwenye kiwango chao na hata kwenye kuwarudisha haijawa ngumu sana. Hii ni moja pia kati ya taarifa sasa ambazo kwa kiasi kikubwa zinaendelea kuwa njema kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao awali pia walishaanza kuzungumza na kulitolea maneno swala hili la Ibrahim Ajibu Migomba ambaye alionekana kama mtovu wa nidhamu, na ndivyo ambavyo kocha alithibitisha. Lakini kwa upande wa mashabiki walikuwa kama hawaelewi, wakiwa wanakinzana na kocha, na wengi wao pia wakionyesha kwa kiasi gani hali halisi ya kile kinachochukua nafasi kinaweza kuwa moja ya mchakato mkubwa. Ikumbukwe Simba tayari ratiba ya ligi kuu imeshatoka, ambako kila timu imeshatambua lini itacheza kuanzia Juni 13 ambako ligi ndio inaendelea. Mabingwa tetezi Simba Sports Club wana kibarua kizito kucheza mechi 10 na kumaliza mzunguko wa pili namna hii, ambako nyumbani itakuwa ni game tofauti tofauti. Juni 14 watacheza dhidi ya Ruvu Shooting Dar es Salaam katika dimba la Taifa, lakini Juni 20 watacheza dhidi ya Mwadui Football Club. Lakini michezo ya ugenini ambayo wanayo Simba na ndo mingi iliyobakia kwa sasa hivi kwenye michezo yao 10 ambavyo nilikuwa nipokea ratiba wakati imetolewa na John akana anieleza kwamba Simba wana kibarua kizito pia kuweza kusafiri safiri huku, kwa sababu kuanzia Juni 24 watakuwa Mbeya kupiga na Mbeya City. Baada ya hapo pia watacheza, hapana, Julai mosi watacheza ama Juni 24 kwanza watacheza na Mbeya City. Julai mosi, kwa maana kwamba tarehe 1 mwezi Julai, yani mwezi wa 7, watacheza na Tanzania Prison pale pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo hawatorudi Dar es Salaam. Baada ya hapo wataendelea kusalia ama kusafiri na kwenda kukipiga pale dhidi ya Ndanda Football Club Julai 5, ikiwa ni siku 4 baadaye. Lakini Julai 8, siku 3 baadaye, wataelekea zao Lindi kukipiga dhidi ya Namungo Football Club. Baada ya hapo watakuwa na kibarua kingine ambao watakwenda ama watarudi Dar es Salaam sasa, kwa sababu michezo iliyopita walicheza pale CCM Kirumba dhidi ya Mbao pamoja na Alliance. Kwa hiyo watakuwa na kibarua kizito Dar es Salaam. Baada hapo watarejea sasa Julai 16 na 19 kucheza na Mbao pamoja na Alliance. Baada hapo watakuwa na michezo mingine tena ambayo watasafiri kuelekea Mkwakwani Tanga dhidi ya Coastal Union, ambao utakuwa ni mchezo wa tarehe 23 mwezi Julai, yani 2020, ambako Julai 26 ndo ligi inamalizika, ambao watakuwa mkoani Kilimanjaro katika uwanja wa Ushirika pale Moshi wakikipiga dhidi ya Polisi Tanzania, ambao ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu pia. Siku hiyo ndo watakabidhiwa kombe kama watakuwa tayari wameshakwisha kutimiza vile vigezo, masharti na mengine mbalimbali ambayo kwa hakika ilikuwa ni points ambazo zimekuwa timilifu, ambazo zitakuwa hazifikiwi na timu nyingine iwayo yoyote. Hii ndo itakuwa salama yake. Kumbukwe pia mchezaji Francis Nyambura Kahata ambaye kiungo mshambuliaji wa Simba, yeye amesema kwa ana matumaini makubwa pia klabu yake kuchukua ubingwa kutokana na nafasi ambayo wapo kwa sasa. Simba iko nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza michezo 28. Kibindoni ina alama ama points 71. Tangu Machi 17 hakukuwa na shughuli ya michezo baada pia kusimamishwa kutokana na janga la virusi vya corona. Serikali imeruhusu masuala ya michezo kuanza Juni mosi, yani Jumatatu, huku ratiba ikielezwa kuwa mechi za ligi kuu Tanzania bara kuanza na pia zitaanza Juni 13 kama ambavyo nimeshakwambia, na michezo itakavyokuwa na inavyoanza tu. Young Africans wana mchezo wa kiporo. Kahata amenukuliwa akisema kuna ushindani mkubwa ambao upo, lakini kwa kuwa tulikuwa sehemu nzuri, imani ya kufanya vyema iko nafasi kubwa pia ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Wachezaji tulikuwa tunafanya mazoezi wakati wa mapumziko yaliyosababisha pia na corona, tumerejea na tunaendelea pale ambako tuliishia. Kahata ni miongoni mwa nyota wa Simba Ambao waliondoka Tanzania na kwenda kwao Kenya. Alirejea Mei 31 kuungana na wachezaji wenzake ambao waliripoti kambini Mei 27. Hii ni moja kati ya imani kubwa pia mbele ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye imewekwa, ikiwa ni pamoja na imani kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba wanautoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye kipindi hichi ama msimu huu wa 19-20. Lakini pia malengo yao makubwa ni kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao walifanikiwa kushiriki msimu wa 18-19 na wakafanya vizuri sana, ambao pia hii inawapa tena motisha nyingine ya kushiriki, kuona watafurukuta kwa kiasi gani kukutana na hawa African Giants, timu kubwa hizi Al Ahly, TPD Mazembe, ziko timu mbalimbali, Sivita, timu ambazo zinafanya vizuri, kuna Al Hilal na timu zingine ambazo zipo huko ulimwenguni na kwa bara la Afrika kwa ujumla ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa tishio zaidi katika michuano hiyo mbalimbali ya kimataifa. Kila laheri, kila laheri pia kwenye kuanza kwa ligi, lakini ni wapongeze pia TPLB pamoja na TFF kwa kuhakikisha kwamba pia waamuzi bana wamelipwa na wamepewa zaidi ya milioni 500 kwa kile ambacho walikuwa wanakidai kwa kipindi ambacho walichezesha soka na kuwa na malalamiko kadhaa kwamba hata kipindi ambacho walikuwa kiboronga hapo katikati ni kwamba ni kwa sababu hawakuwa wamepewa stahiki zao, lakini kwa sasa hivi zaidi ya milioni 500 zimetolewa na TPLB kwa kushirikiana na TFF. Lakini pia nipongeze wizara, nilimsikia siku moja anazungumza Waziri Mwakyembe kwamba moja kati ya maumivu yake makubwa ni kuona waamuzi hawalipwi, lakini hata furaha yake kubwa ataona kuona waamuzi wanalipwa. Tumpongeze pia katibu wa wizara Dr. Abbas ama Hassan Abbas ambaye ni msemaji pia wa serikali, amekuwa kwenye wakati mzuri sana tangu ambako amekabidhiwa pia ukatibu wa Wizara ya Michezo, Habari na Sanaa na mengine mbalimbali ambayo anapatikana huko ndani kwa kiasi kikubwa. Karibu sana, acha maoni yako hapa. Nitambue uwepo wa watu ambao wanaendelea kutufuatilia akiwemo Octavian Francis, lakini pia wako wadau wengine mbalimbali ambao wameendelea kuonesha uwepo wao mkubwa pia kuendelea kutufuatilia Dream Online TV, lakini pia kucomment ama kuweza kuzifuatilia taarifa hizi pia kuziachia maoni yake. Yuko Fadhili Nzota miongoni mwa wadau wetu wa karibu zaidi, pia yuko Agustino Mwamasinga, Elias Sinyondo, lakini pia wadau wengine ambaye ni pamoja na Salim Hadiko. Hawa amekuwa ni wadau wetu sugu, yani ile die fans, sisi tunawatambua dam dam, tuko nyie pamoja. Pia anaitwa Clement Sanga, huyu mwingine anaitwa Yona Belsheng na Nicholas Sawaka. Wote kwa pamoja tunatambua uwepo wenu kwa kile ambacho umeendelea kuionyesha kama support kupitia hapa Dream Online TV, ambao ni makao makuu ya taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa mbalimbali za kimichezo.